Ya kutengeneza watu wengine. Haleluya! Na Mungu hajamalizana na sisi. Mungu hajamalizana na sisi, wapendwa. Mungu ako katika process ya kututengeneza. Paul passed a lot of difficult time. And the Bible says, Paul anaandika anasema, "I have fought a good fight." Nami nimekuja niwaambie, wapendwa, wacheni tupigane vita mzuri ya imani. Despite of what is happening, despite of what you don't have, despite of what you have not acquired, stand firm. By the end, you shall confess like Paul, "I have fought a good fight." Now, the last person wa hao mfano, ningetaka kuongea about Anna. Anna, she was a devoted prophetess who saw Jesus. Hallelujah. Can we read this in the book of Luke, chapter number 2 and verse 36 to 38? Luke chapter number 2 and verse 36 to 38. Are you there? Can project it. Luke chapter 2 and 36. Orora, nataka tuanze hapo. Jesus' parents were amazed at what being said about him. Verse 34. Then Simeon blessed them and he said to Mary, the baby's mother, continue. As a result, the deepest thought of many hearts will be revealed. Verse 36. Anna, a prophet, this is what I want you to get, was also there in the temple. She was the daughter of Penuel from the tribe of Asher. Verse 7. Then she lived as a widow at the age of 84. Hallelujah. The other one. She came along just as Simeon was talking with Mary and Joseph, and she began praising God. Let us not continue. But we understand this woman called Anna. Ukiendelea kusoma maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa mjane wa 84 years na alikuwa amewachwa na bwana yake wakiwa katika mwaka wake wa saba wa ndoa. And the woman remained in the house of the Lord in prayer and fasting. Bwana asifiwe. That this woman started well and he decided to end well. Na anamalizia kusema kama tukiendelea, sasa nimemuona Mwokozi wa Israeli, na sasa Baba, wacha mtumishi wako aende. This woman finished well. Na katika maandiko haya tunasoma, I have come to encourage somebody, despite of what is happening in your life, be determined, stand firm and make sure you finish well in your life. Hallelujah. Now, allow me to talk about things to do to finish well. Things to do to finish well. Number one, start with a purpose. Anza na kusudi. Ni lazima ujue unataka kufanya nini. Sasa mwenye andiko tumeanza la kwanza in Luke 6 verse 62 inatuonyesha Yesu anajaribu kuleta purpose kwa watu. Muanze kulima na muwe determined kumaliza kulima, sio katikati umeanza kulima. Allow me to say this. Nikienda hapa kutoka hapa Nairobi, nikienda ushago, wakati mwingi watu huwa wananitafuta. Nikipata kama ni fence, ninaenda kuclean. And thank God I did not go. Na huwa ninarudi mikono ikiwa imejichora juu ya panga. Alafu nikishika jembe kulima, ninajikumbusha enzi hizo. Ninalima mpaka nakujiwa kwa lunch. Naambiwa, "It is lunch time, my brother, come and eat." Nawaambia ni lazima nimalize hii. So in life we must finish what we have started. Make sure you finish. Make sure you finish. Make sure you finish well in life. Make sure you finish well in life. Tunamaliza vizuri, wapendwa. Now, For you to start with a purpose, you must know your calling. Umeitwa kufanya nini? Don't become a jack of all trades. Master one and go for it. Then as I look on that thing, on starting with a purpose, focus on the goal. If you have a goal, focus on it. Don't be interrupted along the way. Kama ni kijana unataka kusoma, you want to become a graduate. Graduate sio watu ambao wanaanza masomo wanaingia kwa TikTok, wanaingia kwa FB, wanaingia sijui Instagram. Those people, when you find them there, they have a reason. They have come to say this. Each and every one of us here, you must have a goal. Bwana asifiwe. Sisi kanisa tuko na goal to minister to people, to preach the word and to win souls. Hallelujah. And we are not going to relent. Hatutaweza kuweka majembe chini. We shall rise again even though we are wounded. Soldiers, even though they are wounded, they rise and continue fighting. We are rising again and we shall continue fighting up until we finish. Hallelujah. I was totally discouraged. Even when I was seated there, when Reverend was narrating, and I was telling my wife, I feel totally discouraged. And I feel totally I don't have energy even to deliver. But thank God for this great woman of God. You have just told me one word. May the grace of God be upon your life. And it is working. My brother, it is working. Even you, I say, it will work. Familia ya Reverend, I've come to tell you, if they are listening, it will work because the Lord is together with you. This man was a soldier. Hajawacha maombi. Tunawachana pale Riverside Wednesday saa 2 na kwata. Mimi namwambia mtu wa Mungu, mimi kwangu ni karibu, nitaingia gari moja. Ananiambia hii gari yako wewe ingia uende, mimi nitaenda hiyo ingine. Nikihesabu mahali ataenda. And I sat down and I did my calculation. And I said, I'll change my calendar and my timetable of how I do this. Watu wengine wamelipa gharama kubwa sana. This man of God has paid a lot of cost. And the grace upon his life. Mungekaribia kuongea na yeye, you could feel the presence of God. Wamama nimewasikiliza. They talked the good things. They were sharing these things because he was also a man of secret. Oh my God. May the Lord help us to finish well. Tutamaliza vizuri. Tutamaliza vizuri kama kanisa. Baba yetu atamaliza vizuri. And we are praying for him for a new strength. On that part, tutakuwa hapa na hata hiyo ya kule tutakuwa huko. Na Bwana tunataka kuamini ya kwamba he will be with us. Another thing, things to do to finish well, persevere in trials. Hallelujah. Vumilia katika majaribu. Wapendwa, si tumeingia katika majaribu. Already tumeingia katika majaribu wapendwa. Tumeingia katika majaribu. But I have come to tell you, we are going to endure. We are going to persevere. We are going to stand firm. We are going to fight on. Tutapigana. Whether the devil tries to intimidate, to humiliate, to interrupt, we are not going to give up. We are not going to give up. Tell your neighbor, we are not going to give up. We are not going to give up. Hatutakata tamaa kwa jina la Yesu. Hallelujah. And we see Caleb in chapter number 13 of Numbers, Numbers 13 verse 30. We see Caleb faced giants. Wapendwa, the Bible says, but Caleb tried to quiet the people as they stood.
God is determined to do. This man aliwaambia, we are well able. And I've come to tell you, me and you, we are well able. We shall fight the giants. We shall fight the giants. This is one of the giants imesimama mbele yetu, and we are going to fight it. We are going to defeat you giants. Hili jitu tutalishinda. We are capable of overcoming this. We are capable of overcoming this giant. We are capable of overcoming this trio. Oh my God, help each and every one of us to overcome this trial, to overcome this persecution, to overcome in the name of Jesus. The Lord will help us. The Lord will help us. Oh Lord Almighty, help us. We shall finish well like Caleb. Paul faced hardship in 2 Corinthians 11, 23 to 28. Wapendwa, sasa mkitaka hata nimalize, nitaenda wapi? Nitaenda wapi? 2 Corinthians 11, 23 to 28. Paul alipitia majaribu na Paul anasema, I know. Let us read this. 2 Corinthians 11:23. Are they servant of Christ? I know I sound like a madman, but I have served. Haya, but 24. Five different times the Jews leaders gave me 39 lashes. Anaambiwa wewe, Paul, we know you are an apostle. We know and you claim to be apostle. On the floor. On the floor. Na anaambiwa 40 kasoro moja. Na najua kiboko sio mchezo. Anapigwa inatoka na nyama. This man says, three times I was beaten with rods. Once I was stoned. Three times I was shipwrecked. Alizama. Verse 26. I have traveled on my long journeys. I have faced danger from river and from robbers. Guys, huyu jamaa amepitia vitu. Verse 27. I have worked hard and long, enduring many sleepless nights. Verse 28. Then, beside all things, I have the daily burden of my concern for all the churches. Glory be to the name of the Lord. This man never gave up. Even though he was beaten, he rose again. He said, I'm untouchable. I'm not going to die, but live to declare the goodness of the Lord. Akampiga na mawe, akawa na kamlima. The man jumped back to life. And when he came back, he dismantled the group ambayo ilikuwa imekusanyika kupanga mazishi yake. Nimekuja nitangazie mtu siku ya leo, hata kama umepitia majaribu, you are going to overcome. You are going to overcome. You are going to overcome. This great apostle called Paul overcame. Because he lives, I will see tomorrow. Because he lives. Because I know he always shine. Now, because I'm not singing, let me not be tempted to sing. But it is coming, it is loading. And when it loads, whether you are singing with a chorus here, Kipero, provided you, the Lord answers that. Now, how to finish well? Start with a purpose. Persevere with zeal. Keep your eyes fixed. Hallelujah. Hata kama kuna disruption here and there, we are focused. We know what we are called to do.
And he perfect what he has started. Kama tumeanza na Mungu, tutamaliza na Mungu. We shall finish well. We shall finish well. We shall finish well in this life. In the name of Jesus. Whether the devil like it or not, tunamaliza vizuri. Glory be to the name of the Lord. Now, this is tempting. I would like to say this thing. It is rare men. Kuna kitu nimeruka hapo because of our time. It is rare men who finish well. Ni watu wachache ambao humaliza vizuri. It is exceptional men who finishes well. Ni watu ambao ni wa kipekee ambao huwa wanamaliza vizuri. Nami nimekuja nikuambie wewe ni mmoja wa hao wa kipekee. Amen. Mimi na wewe ni mmoja wa hao wa kipekee because no matter what, we shall finish well. Amen. We are going on, and I want to say this. It is a teachable man who finishes well. My brothers and my sisters, many are the times, even as a pastor, I have to accept correction, to be corrected, even na ule kijana wangu mdogo, hata mke wangu, hata askofu, even my reverend. And when I hear somebody trying to say something like correcting, ninajiitaka kwa mkutano, na huyo mtu hata kama ni mdogo amesema nini? You must have a teachable spirit for you to finish well. Now, because the rain is continuing, I'll finish what I have come to say. And I won't talk about four types of finishes. Aina nne ya kumaliza. Aina nne ya kumaliza. Kuna wale tunaita cut off early. Cut off early. Cut off early means they were taken out of leadership or killed in the battle. Mungu wangu, hawa watu walikufa katika vita, and these are like Abimelech, Samson, are kind of people ambao wa hawa watu hawakumaliza, yani they were cut off. Samson hakuwa afe na watu na maadui zake. Another person ambaye hakuwa akufe na makosa ni Absalom. Absalom alikuwa mtoto wa mfalme. He was brought to die and died like that. Another person, Ahab. Another person, Joash. Another last person ningetaka katika New Testament is John the Baptist. Hello? John the Baptist. John the Baptist, hata mtu tu anaomba tu maombi ya ujinga. Na tunakataa watu wanaomba maombi ya ujinga. Hakuna mtu ataombewa maombi ya ujinga hapa. Under this roof, no one ataombewa maombi ya ujinga ya kuitisha kichwa chako. Kama kuna kichwa ya mtu ilikuwa imeitishwa, si tumeirudisha kwa jina la Yesu. Hakuna mahali kichwa yako inaenda. Hakuna mahali kichwa yako inaenda ama ya mtu yoyote kwa hii nyumba. Nowhere you are going. And if you are at a plan to go, sisi wote tunashikana na tukubaliana. Reverend to pray for us. Na tunakataa. Hata huyu alikuwa ameamua kwenda, we are putting a reverse gear. Tunakurudisha, unaenda wapi? Sisi we are not going to allow you to go. Bwana asifiwe. Then James kichwa yake inakatwa hivi tu mpango mpango. Ni wale maisha yao ilikuwa cut off early. Mwingine they were finish kinds of finishers. Mwingine alifinish poor. Wengine walimaliza vibaya. This means they were going down in terms of their personal relationship with God. God of heaven. Kama uhusiano wako na Mungu ulikuwa umedidimia, we are going to be encouraged this afternoon. Rise again na uongeze kiwango chako cha imani. Ongeza Kiwango cha maombi, ongeza kiwango cha praise, ongeza kiwango cha kutafuta Mungu ili uendelee. So hawa watu waliomaliza vibaya, tunaona mtu kama Gideon. Gideon alianza vizuri. Mnajua Gideon vile alimaliza? Alirudisha kujenga madhabahu ya Baali iliyokuwa imebomolewa. Eli pamoja na watoto wake waliondolewa. Who else? Saul and Solomon. Saul, Solomon. Now, alafu kuna mwingine alimaliza finishes so so means they did not do what they are called to do or should have done. Yaani watu walimaliza so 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 so, yani hivi hivi tu. Yaani mtu anamaliza hivi hivi. Mwambie mwenzako wewe hutamaliza hivi hivi. Bwana asifiwe. Acheni niwaambie, ukisimama mahali nimesimama nitajua nini unafanya. Ni kazi ni ngumu. I'm hitting a hard rock because there are people who are asking you, what are you telling us? What are you telling us? But I have said, and I'm repeating again, you are a kind of people wewe hutamaliza so so, yani hivi hivi, yani hivi hivi, utamaliza vizuri vizuri. I'm concluding, na sitawacha kitu chochote Mungu aliniambia nikwambie. Ya nne, finish well means that they were walking with God at the end of their lives. Sikia, watu ambao wanamaliza vizuri ni wale walikuwa wanatembea na Mungu wakati wao wa nini? Wakati wao wa nini? Wa mwisho. Wakati wako wa mwisho, wacha tuulizane, utamaliza aje? Wakati wangu wa mwisho nitamaliza aje? Na Reverend, with your permission, kuna vitu ambazo nitaziongea hapa, zingine zinaweza kuwa annoying but zitajenga na ni za muhimu kuziangalia. Three major things zinaweza kufanya mtu akose kumaliza vizuri. Three major ambushes, yaani zile Wakristo wanakuwa ambush nazo. A gentleman like me, the ambush of another woman. Hii tutaiongea haki, hii nitaongea hii ni chungu na ni ngumu. Ambush of another, yaani wewe, mimi ni mtumishi wa Mungu na mke wangu wako hapa, but I'm admiring a woman, and my secretary, my cow, what am I saying? There is a woman who attracts me more than, let me use you, my dear, more than Jessica. That is an ambush yenye inaweza kufanya ukose kumaliza. Ambush of another man, even the marriage, another man. Yaani wewe ni dada na kuna mwanaume unaonaga unaishiwa na nguvu. Situambiane ukweli, my brother. Those are things that are making men not to finish well. Sasa tuambiane ukweli. Na kama mwaka huu na katika safari yetu amaliza vizuri, another woman huyo in quote, another man in quote. Leo enda ukate hiyo, enda utoe kwa status, enda utoe kwa FB yako, enda udelete kwa mawazo yako, because atatumiwa na adui kukustrike. Are we together, ladies? Are we together, men? When you are called to be a pastor, be ready not to be loved by everybody, and in some cases to be hated by saying the truth. But we are going to finish well. We are not going to be ambushed with women or by women, other women. Mungu wangu. Another thing, kitu ambacho kinaweza fanya ukose kumaliza vizuri, ambush of money. Yaani unatokelezewa na pesa.
Baadaye. Yaani hizi mimi niwache. Acha huyo Yesu kwanza akae kwa shelf. Sikia, that money will make you not to finish. Are we talking? Hello? Dada. Dada, ambush of my brother, ambush of money. Pesa mwaka tunaoingia wapendwa. Make sure you work with your hands. The Bible says he will bless the work of our hands. Alafu anasema mkate uliopatikana kwa jasho ni mtamu na unapoula unalala usingizi mnono. Haleluya! Lakini pesa zilizopatikana kwa njia ya bwerere zitakufanya ukose usingizi na ukose amani na Mungu na watu. I know that is hard. Pesa ile umefanyia na mikono yako, wapendwa, hata kama ni kidogo, a little with the Lord is better than much without the Lord. Finishing well requires tuwe na discipline ya fedha. And the Lord said, I want somebody today. I want somebody today. If you are going to be successful and to emerge victorious, be very sensitive. Another woman, another man, and money. And money. The third thing, abuse of neglected family. God of heaven, we are all here. Tunaweza kuabushiwa na mwanamke ama mwanaume ama pesa ama familia iliyowachwa. Let me tell you, and this is what I said in the fellowship, and I have no apology to make on that, and I'm repeating again. I cannot pay fare to come to a fellowship to preach to you people. And that 100 bob ingenunua unga kilo 1 ama inunue mboga ikuliwe. Siwezi. Miss me in the fellowship and ask why. I value my family and I can do anything for it. This woman knows. Wapendwa, if we are to finish well in our lives, we must not neglect our families. Kwani hiyo imehit wapi? Si tumpigie Yesu makofi kama mtu wa kuacha familia zetu. Najua hawa watu hawako kwa hii nyumba, wale wanawachaga familia ni wale tu wanatuwatch kwa mbali, hata wasio wa hii kanisa, sio wa hii. Abuse of a neglected family will stop you not to finish well. Kitu cha kwanza, you want to know a man is a man enough. Angalia mke wake na watoto. You fill the equation na unapata answer. If he is irresponsible, you will know. If he is responsible, you will know. Our departed reverend, he was always smart together with the mama. Hallelujah. Very smart. Hata mama na anatengeneza mpaka nywele na anavaa vizuri. Na anakaa vizuri. Let us emulate the people who have stood well together with their families. Tusije tukawa ambushed. Kwanza hii ya mwanamke na mwanaume, hiyo ilifanya nikae chini na nikafanya kitu inaitwa self analysis. Hiyo ingine ya pesa ikafanya nifanye self analysis na familia sikukuwa nasomeka sana. Wewe unajua mahali kiatu inakuumia, si ndio? Si unajua mahali kinakufinya? Hata saa hizi unajua kama kuna ambush ya kama mwanamke fulani unakajua. Kama mwanaume fulani anakuandikiaga tu message hata usiku saa 6 saa 7. Come on. Stop him and block him. And tell him Don't you know I'm married? Don't you know I'm a husband to somebody? Kindly stop this nonsense. Because I want to finish. Hapo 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 hivyo hapo hivyo. Hiyo area haikatai kushika, imejaza network mia kwa mia. Haya, people who finishes well are people who are consistently do four things. One, they stay in the scriptures. Hallelujah. Watu ambao humaliza vizuri wako na mambo haya. Kitu cha kwanza wanakaa kwa nini? Kwa maandiko. Wacha hii maneno eti hata kama Bible unasikia, ukisikia mtu akisema hata kama Bible inasema, huyo mtu mwambie if you add kama, hatuko pamoja na wewe. Bible ikisema kitu imesema na story full stop. Hawa watu ambao wanamaliza vizuri, they stay in the scriptures. Ya pili, they stay close to a friend. Glory be to the name of the Lord. Show me your friend and I'll tell you who you. Kama uko na rafiki msherati, gani? Kama uko na rafiki mwizi, those spirits are contagious, si ndio? Kuna maambukizano, eh? Kuna kuambukizana mambo, naongea lugha ya nyumbani. Kuna maambukizano ya maroho. Halo, na mwaka ndio tumalize vizuri na tuingie mwaka mpya na tuendelee vizuri. Make a resolution. If a friend is not adding value in your life, discard him. Discard. Discard is to do away with him. Delete. Erase. Sio ndio lugha mnaelewa kwa media. Yes, muondoe. Literally usimuondoe, lakini jua mpaka wangu imefika wapi? Hapa. Now, we have a friend who is our Lord Jesus. Our Lord Jesus set a good example. The Bible says there is a friend that sticks closer than a brother. Now, this friend is already the one we know, Jesus Christ. Emulate him. The Bible says he was tempted in all ways. Akajaribiwa kama ni kimirembo tulitokea. Tukiwa tunatingiza kichwa hivi nywele inaanguka nyuma. Wafupi, warefu, wembamba, black. All of them they came. Na wakiangalia this man called Jesus ambaye anatoa mapepo, ambaye anatembea mpaka juu ya maji, anasema, "Ah, this is the man." Ukifika kwake unapigwa one touch. Hallelujah. Unaambiwa, "Come to the Lord, I'm the savior. Me, I'm not a husband material." Hallelujah. Glory be to the name of the Lord. Hebrews 3:12 to 13. Are you with us? Glory to the name of the Lord. Hebrews 13 or 3, 3, 12 to 13. Hebrews mimi nimeshafunga, nimemaliza, sitasoma scripture ingine. So don't fear, I'm finishing and I want to call it a day. Hebrews 3, can you project for us please? 3:12 to 13. The Bible says, "You be careful then, dear brothers and sisters." 13. You must warn each other every day while it is still today, so that none of you will be deceived. Wapendwa, kuna deception inaingia kwa wale tunaita close friends. Close friends. Hawa marafiki wengine wako na vitu twao kwa siri, na ukikaakaa na wao vitu twa siri wataanza kukufunza. As I finish, I would like to say another thing. They stay away from other women. Tumetaja. Kama utamaliza vizuri, do four things. One, stay in the scripture, stay close to a friend, stay away from other women. Hata kama anakuandikia na anakukaribia, Pale kwa ofisi. Hii kitu ina hii kitu hii kitu hii. Spirit of the living God is speaking. I'm trying to digress or divert from this. It's not going. Ya mwisho, stay alert, not to the tactics of the enemy. Stay alert. Kaa ukiwa umejisikia to the tactics of the enemy. Adui ako na mbinu. Ukikosa kukaa alert, you are not going to finish well. Because tunaambiwa ya kwamba shetani hata huvaa anajivalisha ngozi ya malaika na anakuja kama malaika, kumbe shetani ni malaika wa giza. So stay in the scripture, stay close to a friend, stay away from another woman, stay alert about the enemy. Now let me ask you, the enemy huwa ana strike wakati mtu hayuko alert. Bwana asifiwe. So we pray that we are going to finish well by being in the scripture. Let us stand on our feet. Tusimame kwa miguu yetu. And I would like to thank God for you for listening to this sermon. It was a long sermon.